Mambo vipi? Hapa ni Somangila Secondary School ambapo amesoma ofisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, ambaye leo hii ameamua kujumuika na wasomi wenzio waliosoma hapa na kumalizia hapa kidato cha 4. Yes, kwa ajili ya kurudisha fadhila, lakini kukutana pamoja na wale ambao wamesoma na kukutana na wanafunzi ambao wapo sasa hivi katika shule ya Somangila. Faraja sana. Huyu hapa Ali Kamwe akifika tu katika shule hii anakutana na hafla ambayo ni ya ukataji keki. Tazama hichi ambacho kinatokea hivi sasa.
Niseme nisiseme? Ah, nitaonekana mbea kila wakati tunaongea wewe tu. Mi mbea? Mi mbea? Basi nasogeza hata macho yangu. Mi sisemi sana, kasogea mwenyewe, sijamuita kasogea. Ye mwenyewe kajijua. Namwachia maiki, mimi najilamba maji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu na wanafunzi wenzangu ambao tumesoma Somangila, lakini pia na wanafunzi wenzetu ambao bado mko shuleni. Nisingependa kuwachukulia muda wangu mwingi sana. Kubwa ambalo nataka niwaambie, hiyo kauli mbiu au moto ambayo tunayo shule yetu ina maana kubwa sana kwenye maisha yenu. Kwa ajili yangu ningeomba muirudie mara moja na kwa sauti kubwa, alafu nitawaambia hiyo maana yake. Naomba tuirudie wote moto ya shule. Mmeisahau? Asante. Education for positive change. Hicho ni Kizungu. Kiswahili, elimu safi. Mabadiliko chanya tunayozungumzia hapa sio alama zako utakazopata darasani. Mabadiliko chanya ni kijana ambaye utatoka hapa kwenda kuwa mwema mtaani. Sisi Somangila wote mnaotuona hapa, mtihani wetu wa mwisho tuliofanya mwaka 2009, Mheshimiwa mgeni rasmi, hapakuwa na division 1 hata moja. Hilo lisikutishe. Hapakuwa na division 2 hata moja. Hilo pia lisikutishe. Tulikuwa na division 3 hii, tukawa division 4 18 nafikiri. Wengine ndo wamekuwa wajasiriamali hao mnawaona hapo. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba msiangalie mazingira ambayo mnasoma, msiangalie changamoto ambazo mnazopata shuleni. Mabadiliko chanya ya elimu ya kubadilisha uwe kijana mwema mtaani, na ndiyo Somangila sifa yetu, na sisi kaka zenu tutajivunia hilo siku za mbele.
Mbali na hapo, imepatikana nafasi ya mkuu wa shule hii ya Somangila hivi sasa kuweza kuzungumza kwenye kile ambacho kimepatikana na kile ambacho kimefanyika, kwa maana wanafunzi waliosoma darasa moja na Ali Kamwe kutembelea shule hii ya Somangila. Msikilize mwalimu anazungumza nini.
Kuwashukuru sana Wanasomangila family kwa kitendo mlichokionyesha. Kwa kweli ni upendo wa hali ya juu sana. Kwa siku zijazo endeleeni kutukumbuka, kwa kumbuka wadogo zenu waliopo hapa, ili muweze kuwatia moyo, kama alivyosema mgeni rasmi kwamba familia hii inaweza ikakua zaidi na zaidi. Kwa wakiwa wengi, ina maana familia itaongezeka, itakuwa kubwa na itakuwa na nguvu. Nawapongeza sana, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Yes, Ali Kamwe naye hakuwa mbali, anapata nafasi ya kumkabidhi mwalimu jezi ya Yanga ambayo anasema ameipata kwa Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, na ni zawadi ya Yanga kwa shule hii, kwa mwalimu huyu mkuu wa shule hii ya Somangila.
Wakati nakuja huku nilimshirikisha rais wangu Engineer Hersi Said kwa maana kwenda shule ambako nilisoma na kwenda kuwasalimia. Wallahi nawahakikishia wanayanga wakiona shule hii ndio ninatoka mimi watastaajabu. Lakini ndio tumetokea hapa na tunajivunia, ndio maana niko hapa. Akanikabidhi zawadi kidogo, akaniambia utampelekea mwalimu mkuu, utamwambia sisi Yanga tunashukuru kwa kutengenezea kijana wetu. Yanga sasa hivi najivunia Mimi, lakini sio mimi. Inajivunia nyie walimu wetu, inajivunia shule yetu ambayo mlinitengeneza. Kwa hiyo kwa muda huu ningeomba Antonia unipe hiyo jezi ajof. Mwalimu mkuu, kama wewe ni upande mwingine.
Mimi ni Yanga dam dam.
Asante sana. Nataka picha ya upendo hapa. Mwalimu kasema yeye ni nini? Yeye kasema nini? Sasa nyie nendeni Simba muone. Angalia uzi umeenda huo. Angalia uzi umeenda shule huo.
Nipende kumpongeza na kumshukuru sana kwa kunipa uzi wa Yanga. Asante sana.
Hiyo sio feki hiyo. Hiyo ivuta hapa na Mbagala inarudi. Si watu wa mpira ujue. Sio jezi ya KTM inachunika chunika. JSM hiyo chapa brand.
Furaha na nderemo ndio kawaida ya wanafunzi wa Somangila ambao wanakuambia mabadiliko chanya. Yes, hiyo ndio kauli mbiu yao. Wanakuambia hivyo. Basi furaha na nderemo zinaendelea hapa katika shule ya Somangila. Tazama ambavyo wanaenjoy na kufurahi, kisha watacheza mchezo wa mpira wa miguu kati ya wanafunzi ambao wamemaliza hapa ambao ni kina Ally Kamwe na timu ya shule ya hivi sasa mwaka 2022.
Kawaambie leo niko nao. Sasa kabla haijakuja hii zawadi, nataka kusikia tena za Mayele hapa. Mkono wa jini. Twende. 1, 2, wote mikono hapa. Ngoja, ngoja, msio na haraka nyie. Nataka mikono. Mnazijua zawadi gani? Mtapewa pipi nyie, mkuja vitu vizuri, hatujaharibu zisho zetu. Wanasomangila tuna mbambamba. Wote mkono mmoja wa kushoto uwapa unautaka. Na huku mkono mmoja wa kushoto unautaka. Na pale mkono mmoja wa kushoto unautaka. Haya, nikihesabu tunaenda za Mayele, au sio? Na hapa je? Mkono unautaka. 1, 2, 3, twende. Kwa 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 bwa. Tena kwa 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 bwa. Tena kwa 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 bwa. Pukutika. Grrrr, wa.
Wanamaliza na shughuli ya kucheza kabumbu. Ushawahi kumuona Ally Kamwe akicheza kabumbu vizuri? Karibu utazame na nikuage hapa hapa. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, Mapembe Lokago, Robi Sportswear, Josen Traders, Fabulous Perfume pamoja na Vunja Bei. Endelea kufuatilia Mpenja TV, salia nasi wakati wote.
Mambo vipi?
Ah, fresh brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Mengi Amos.
Wewe ndo rafiki yake Ally Kamwe, nasikia unaitwa pacha yake.
Ndio.
Okay.
Kipindi tupo shule.
Nikumbushe kuhusu matukio ambayo huwezi kuyasahau ya Ally Kamwe. Ile ya kula kichwa cha samaki na ugali mwingi ile, hebu nipe ile.
Ah, ile tulikuwa kuna wanetu moyo wa moja hivi. Tulienda kuwatembelea geto kwao. Sasa mimi na mwanangu sikio tulikaa kutu nzima tukawa hatujala. Baada kutoka skuli. Kwa hiyo sasa tumeenda geto kwao pale. Tukakuta wanetu wanaandaa ugali. Sasa mimi na mwanangu tukanongonezana, oya.
Wewe na Ally Kamwe.
Na Ally Kamwe, oya. Sisi hatujala alafu wanetu wanapika ugali. Tunafanyaje? Nikamwambia sikiliza hapo cha msingi watuletee sura huruma.
Ndio. Iko hapa sura huruma.
Oya, sasa washikaji waliotoa naso wanatujua. Wakasema ah, kwa karibuni, tukamwambia sasa lakini si mboga hatuna. Sasa washikaji pale walikuwa na samaki na ugali, walikuwa na rumagia. Tukamwambia sasa sikiliza. Sisi mtusaidie. Alisa akawaambia, bwana basi kutusaidia hata kichwa tuweze kula ugali. Umeona?
Ndio.
Sasa kuna mwana, kwa sababu walikuwa kama watatu ndio walikuwa wanakula pale. Kuna mwana mmoja kipindi ndo kama form 3 hivi, kitu kama hicho, form 3 au form 2, sababu ni muda kidogo.
Hiyo mpo form ngapi hiyo?
Basi sasa yule mshikaji mmoja akasema, kabibia wapo hao, tuwapeni vichwa vya samaki. Umeona bwana? Basi mimi wakanikatia kichwa kimoja cha samaki. Ile hali nao wakamkatia kichwa kimoja cha samaki. Tukaanza kula. Sasa wale ndugu zetu wale wana mafungu hao. Mmoja ana fungu la buku, unajua samaki wa buku kidogo wengi. Alafu yule mwingine naye ana fungu la buku.
Kapteni, umesahau viatu.
Sawa sawa mheshimiwa. Sasa baada ya kula pale, cha ajabu kilichotokea, wale jamaa mafungu yao wakawa wanamaliza, sisi vile vichwa haviishi mkononi, kwamba yeye yale ana kichwa chake kimoja cha samaki. Alafu yule ola mimi na kichwa kimoja cha samaki na yule ana kichwa kimoja cha samaki. Tukawa tunakula. Sasa wale netu wanamaliza mafungu yao. Mimi na mwanangu tunakaza vichwa viishe. Sasa inabidi mmoja aongee, bwana inakuwaje tunawakaribisha nyinyi afu sisi samaki wetu wanaisha.
Kichwa vichwa viishi.
Umeona bwana? Tena mtu mwenyewe alikuwa huyu hapa huyu.
Uno njoo kwanza mwanangu. Wewe ndio ulikuwa unamwambia Ally Kamwe vipi? Mbona kichwa cha samaki hakiishi?
Ah bwana, yani kile kichwa na kibusu. Alafu ugali unaenda. Umeona? Yani kichwa na alafu natongela ugali.
Mbinu za Ally Kamwe hizo.
Yeah. Mbinu za Ally Kamwe.
Yani na jamaa kwa pala balaa.
Yaani mwisho wa siku mpaka jamaa wakasusa. Wakatufukuza kwenye ugali, bwana nyinyi msile. Umeona bwana?
Jamani mimi niwashukuru sana. Adela, mambo mzima?
Thank you. Poa, mambo?
Safi. Faraja kiasi gani mmekusanyika na wanafunzi wenzenu hapa wa shule hii hii ambao wamesoma miaka iliyopita, lakini Ally Kamwe ofisa habari wa Yanga.
Ni faraja kubwa sana, tunajivunia, unajua kuwa tunaye mmoja ambaye kati ya mtu ambaye tulisoma naye alafu anapata nyadhifa kubwa kama hiyo. Kiukweli ni faraja kwetu na kwa wadogo zetu pia, wanaona kwamba kila kitu kinawezekana, na ndio maana tumeanza na ishu ya michezo kwa sababu pia tunaamini kwenye michezo. Yes.
Nitajie kumbukumbu yako, tukio lolote la Ally Kamwe akilifanya akiwa hapa shule, la kuchekesha, la kufurahisha hivi.
Ally Kamwe ni mtu ambaye alikuwa akikuta watu wanasoma anafunga madaftari, anasema wakusoma utakuwa wewe bwana.
Ajikutendo genius.
Yes, anajikuta yeye ndo genius, yes. Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo kiukweli huwa linatufurahisha sana kwa sababu ni mtu wa hivyo, lakini zaidi ya yote ni mtu wa masiara sana, ni mtu ambaye anachekesha sana. Kama wewe unamfahamu naamini unavyomuona leo unaona yuko very comfortable, anafurahia kuwa na sisi. Kwa hiyo ni familia yetu na ni mtu ambaye tukikaa naye tunafurahi na yeye pia anafurahia uwepo wetu kwenye maisha yake. Tunaamini hivyo.
Mwambie neno moja anapokwenda kufanya majukumu yake katika klabu ya Yanga.
Yeah, kwanza ninamwamini sana kwa sababu pia ni rafiki yangu. Yeah, he is my very good friend. Namwamini sana, ninamtakia kila la heri, aende akafanye kwa uweledi, kwa nidhamu ambayo tunaamini anayo. Yes, akafanye kazi kwa uweledi, kwa nidhamu na kushirikiana na wenzake vizuri.
Nikushukuru Adela.
Can say thank you. Okay.
Ally Kamwe baada ya kucheza mchezo huu na kupata faraja na wachezaji ambao wamecheza na wamesoma hapa, lakini na timu ambayo inasoma sasa hivi mwaka huu 2022. Huyu hapa tutazungumza naye, ofisa habari wa Young Africans. Kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu, vipi hali?
Naona unaupiga mwingi mzee wangu.
Mpaka umwagika.
Kumbe mali bado ipo.
Mali bado ipo kaka.
Nakumbuka pasi ambayo uliipiga hapa, sidhani kama tutakuwa tumepata vizuri. Ile pasi inaitwaje?
Zile pasi bwana anapiga Feisal zile.
Mr. Rotua.
Pigwa pasi moja hivi inamdanganya kwanza beki. Beki anajua kama anataka kwenda kulia kwa pasi na katika enda kushoto. Mr. Royal Tour Feisal Salum ndio vitu vyake hivyo.
Sawa, niambie, mwalimu mkuu wa Somangila amefarijika kwa namna ambavyo ameongea. Nimezungumza na wachezaji wenzako, wanafunzi ambao ulisoma nao hapo awali, wanafurahi kwa ujio wako, lakini ujio wao katika shule hii ni faraja kiasi gani kwako wewe sasa?
Hapa tumeondoka mwaka 2009 na sasa hivi ni mwaka 2022. Ni miaka mingi sana imepita hapo ukiangalia. Kwa wanafunzi wengine wa shule zingine nafikiri wanafahamu ugumu wa kukutana na watu ambao wamepotezana zaidi ya miaka 10. Lakini sisi Mungu amejalia tuko na ule upendo wetu wa siku zote, kwa sababu tunasema shule ndiko ambako unatengeneza marafiki wako wa maisha. Tunakutana katika umri mdogo sana shuleni, mnarithishana makuzi ambacho umejifunza kwenu, unakuja kuambukiza na wenzako. Kwa mwisho wa siku mnapatikana watu ambao mna chemistry moja, mnaweza kuishi pamoja katika mazingira yote. Sisi shule yetu iko mbali kidogo, ni vichakani huku. Na mwaka 2006 tunapokuja huku mazingira yalikuwa hayawa kama yalivyo sasa hivi. Kwa basi ni moja tukuja huku, nyumba zilikuwa zipo nyingi, lakini tulimanage kuvumilia, tukasoma na tukaweza kufanya wanafunzi wengine wote mpaka leo nao wanaona raha kusoma shule hii. Hicho jengo lilikuwa tu moja mawili ambayo tunasoma, lakini tuliweza kuvumilia sababu tulikuwa tunajua wazazi wetu wametuma tuje tusome, na tukavumilia tukasoma kwa bidii na Mwenyezi Mungu akatusaidia. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana, nimesikia raha. Yaani kama nimerudi utotoni, nimekutana ndugu zangu, rafiki zangu, makuzi yale ya zamani, tumeenjoy kwa kweli.
Naambiwa mwalimu mkuu alikuwa shabiki wa Simba, lakini amebadilika sasa kwa ile zawadi ambayo umempelekea. Amesema mimi ni mwananchi kabisa.
Nilikuwa niliwaambia watu juzi, hii nchi kila mtu ni Yanga. Kinachotofautisha ni muda tu sio kutambulisha. Kila mtu ni Yanga.
Kila mtu atajitambulisha.
Tofauti. Yaani kila mtu ni Yanga. Tofauti ni muda wa sisi kutambulisha. Kama leo tumemtambulisha mwalimu mkuu.
Wa shule ya Somangila.
Kaka, jezi haiwezi kutoka kwa Engineer Hersi Said, mtu usisilimu kaka. Nimwambie huyu ni zawadi ya rais, amenituma nimletee mwalimu mkuu wa shule na akasilimu pale pale akawa mwananchi. Kwa hiyo ndo kazi yangu hiyo sasa hivi. Nimegundua nitakuwa natembea na rundo la jezi kwenye gari. Mtu amekaa kaa hivi amekaa na hapa.
Unampa.
Na wasilimisha wanakuja nyumbani. Yeah.
Nimezungumza na wanafunzi wenzako kina Bigi, kina Adela, tumezungumza nao. Wanafurahi sana na wanakutakia kila laheri katika majukumu yako mapya ya ofisa habari wa huyu ndio kocha la mambo mengi, sawa.
Nenda kocha, nenda kocha, nenda kocha. Nenda kwa kocha yetu.
Adela, Bigi, wanafunzi wako wengi ambao tumezungumza nao wanakutakia kila laheri kwenye kazi ambazo unakwenda kuzifanya katika klabu yako ya Yanga. Unayapokeaje maneno yao?
Kwanza wamenilaumu sana. Unajua toka juzi nimetangazwa simu sikaa iko busy na mimi nilikuwa na line na simu moja tu. Kwa hiyo wakawa wananipigia, sasa simu ukipiga mwingine anapiga, kwa hiyo zikawa simu iko busy, message ni nyingi. Kwa hiyo umefika tu kwanza wakaniita chemba wakaanza kunisema. Wewe afisa habari usikusaulishe kama umetoka polini huku. Lakini ni washikaji fresh, tuko pamoja na tumeenjoy kiukweli, tumeenjoy sana na mimi nimefurahi kama wamenitakia kila la heri. Najua dua zao ni za kweli kabisa, dua za watu ambao waliniona nikiwa mdogo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimefurahi kuona wanatakia heri na mimi nawapenda sana.
Tumalizie hapa, wale ambao wamesoma Somangila, unawaambia nini kwenye kukuza? Naona nyinyi mmeleta zawadi. Sasa zungumza na wale wanafunzi ambao waliwahi kusoma Somangila, labda nao hawana hii idea ambayo nyinyi mlikuwa nayo.
Aha, sisi shule yetu bado ina changamoto nyingi na hatuwezi kila muda kupiga kelele serikali ifanye, serikali ifanye. Ukiguswa kwenye kusaidia wengine wala sio jambo baya. Kwa hiyo sisi tuliona shule yetu ina changamoto nyingi. Huu uwanja unaochezewa hapa sisi tuliutengeneza wenyewe huu, tulilima hapa, tukafyeka hapa mpaka uwanja wa mpira ukapatikana. Kwa hiyo tuligundua na timu yetu ya shule hapa haina vifaa, tumewaletea vifaa leo, jezi, mipira, timu zote za kike, wanawake na wanaume. Lakini pia kuna fedha tunapata kujenga baadhi ya madarasa, tutayakarabati. Ofisi yetu ya walimu tutaweka pale kidogo TV ili angalau siku Yanga wakiwa wanacheza Oktoba 8 wapate kushuhudia burudani ya Aziz Ki na Fiston Mayele.
Na kifurushi cha Azam pia.
Tutawalipia pia na kifurushi, sisi tuko vizuri bwana, tutawalipia kifurushi walimu wetu waweze kuenjoy kwa sababu tayari wamekuza vijana ambao wamekuwa wema kwenye jamii. Kwa hiyo na sisi ni kuwasaidia walimu wetu, kuwasaidia pia na wadogo zetu. Kubwa ambayo nimezungumza na wadogo zangu ni kuambia kwamba shule yetu iko mbali, mazingira ni magumu, lakini hakuna kinachoshindikana. Ukiweka bidii kwenye kusoma, ukiamini, haijalishi uko wapi. Kama una juhudi na Mungu atakulipa juhudi zako.
Mimi nikushukuru Ali, nikutakie ili goli. Hamna goli hapo, hamna goli hapo. Ona anapopiga.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.